Zinga oye! Bagamoyo oye! Pwani oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya mpaka tulipo, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu wananchi wa Zinga na mkoa wa Pwani na Bagamoyo, asalamu alaikum. Aya, ndugu zangu, nimeona nisimame tusalimiane. Naelekea Bagamoyo kwa kazi maalum, lakini nikasema tusalimiane, niwasikie mnisikie. Sasa katika kuwasikia, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye atasema ya mkoa wake, lakini ya hapa Zinga na Bagamoyo, lakini pia baadaye atawakaribisha wabunge waseme kidogo, na baadaye nadhani hapa hatuna meya, kwa hiyo tuende kwa wabunge, alafu nani diwani wa Zinga? Zinga kuna diwani? Tumsikie diwani wa Zinga anasemaje, alafu mtaniruhusu niendelee, si ndio ndugu zangu? Aya, mkuu wa mkoa karibu.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Zinga safi! Bagamoyo safi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa mkiongozwa na mwenyekiti wa chama wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Pwani mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa Zainab Abdallah, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais nizungumze machache kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani. Kwanza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa upendo wako kututembelea wakazi wa Pwani. Tunaamini kabisa ziara yako hii itaongeza kasi ya mafanikio na itauacha mkoa wetu katika nafasi ya juu zaidi kuliko tulivyo sasa. Lakini tunajifunza kutoka kwako Mheshimiwa Rais mapenzi makubwa ulionayo kwetu sisi wananchi wako. Una safari ya maalum, ziara maalum, lakini imekupendeza uweze kuwasalimia wakazi wa mkoa wa Pwani katika kitongoji hiki cha Zinga. Tumefarijika sana na tunaomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na hekima uendelee kututumikia vizuri. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili tuliosimama, eneo la Zinga ni eneo muhimu sana kwetu, eneo la kipaumbele kwa upande wa maendeleo ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, eneo hili ndio eneo ambalo linatarajiwa kuwa na bandari kubwa EPZA pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi. Eneo hili lina takribani ukubwa wa hekta 9800 na eneo hili Mheshimiwa Rais limekuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo wananchi wa eneo hili, wakazi wa eneo hili wamekuwa nalo na sintofahamu nalo. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Umeunda timu, kamati mzuri ya kufanya tathmini juu ya ujenzi wa bandari na kuendeleza eneo hili. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto ya fidia, lakini kwa wakazi hawa Kwa upande wa mamlaka ya bandari imeshalipa karibu zaidi ya watu 2100 na kitu, bakia 16 tu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwa sababu eneo hili liko katika GN moja, bandari, EPZA pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi ikiwa pamoja na swala la uwanja wa ndege. Ni matarajio yangu na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba eneo lote hili litalipwa fidia, na niliwaomba wakazi wenzangu wa eneo hili wafanye subira, kwa sababu Mheshimiwa Rais, tunafahamu una nia njema ya kutumikia Watanzania, kuondoa kero zao na kuwaboreshea maisha, lakini huwezi kufanya hivyo kama serikali haina uwezo. Hii miradi hii ya kiuchumi itaongeza uwezo wa serikali kuhudumia wananchi, lakini itatoa fursa za ajira na itaboresha maisha yao. Wakazi wa Zinga, Mheshimiwa Rais, wanakubali mradi, hawana shida na mradi, wanachoomba tu walipwe haraka stahili zao ambacho serikali inafanya. Mheshimiwa Rais, lingine ambalo naona nilisema kwa sababu naona muda wako ni mdogo, niruhusu. Maendeleo mengi ya mkoa wa Pwani yanafanyika katika ardhi na tumekuwa na changamoto nyingi za migogoro ya ardhi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tumeshaanza kazi kwa kushirikiana na Waziri wa Ardhi, tumeshatembelea baadhi ya vitongoji na tutapita kata zote 140 za mkoa huu, na tuna timu maalum Mheshimiwa Rais ikiongozwa na kamishna msaidizi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai na wataalamu. Tunapitia na tunachukua hatua kubwa. Mheshimiwa Rais, hatutamuonea mtu, lakini hatutampendelea mtu. Tunachosema wananchi tuheshimu sheria. Hatuwezi kupata maendeleo bila kuheshimu sheria. Tunaendelea vizuri, tutahakikisha kwamba migogoro katika mkoa wa Pwani, migogoro ya ardhi inakuwa historia. Lingine ambalo nilisema Mheshimiwa Rais, ziara yako maalum, lakini kwa njia moja au nyingine inahusiana na swala la kuitangaza nchi yetu pamoja na masuala ya utalii. Mkoa wetu, mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa sisi ndio mabingwa wa viwanda, na ni kuahidi Mheshimiwa Rais, tunaendelea kushika nafasi hiyo. Kuna mambo makubwa tunafanya. Tutahakikisha kila halmashauri tunakuwa na industrial park pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Lakini vile vile sisi Mheshimiwa Rais, mkoa wetu huu umejaliwa sana upande wa kilimo. Tuna mazao ya kimkakati katani, tuna korosho, tuna ufuta, tuna alizeti na mihogo. Tayari tumeshafanya mikakati, tunaendelea kuangalia mnyororo wa thamani ili kuhakikisha uzalishaji kwa hekta unaongezeka, lakini na ubora wa mazao yenyewe mkulima aweze kupata tija, ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna mifugo mingi sana ambao kwa kiwango fulani ni changamoto. Tumejipanga vizuri kuhakikisha matumizi bora ya ardhi, na tuna mkakati wa kushirikiana na mikoa mingine ambayo ina mifugo mingi ikiwa ni pamoja Morogoro, Ruvuma, Lindi na mingine, kuhakikisha tunawasaidia wafugaji wetu waweze kufuga kwa tija. Tuhakikishe kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji inafikia kikomo, ikiwa ni pamoja na kutathmini upya mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyopitwa na wakati. Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi, bado tuna swala la uchumi wa bluu, uvuvi na masuala ya utalii. Nikuombe Mheshimiwa Rais, nafahamu iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na nafahamu ni mipango ya serikali. Tumedhamiria kufungua kisiwa cha Mafia. Mheshimiwa Rais, Mafia ni kisiwa ambacho kina potential ambayo huwezi kulinganisha na maeneo mengine. Lakini tuna changamoto mbili kubwa pale Mheshimiwa Rais. La kwanza ni kuomba ule uwanja wetu wa ndege ule kwanza uwekewe taa, uwanja wa Mafia, ndege ziweze kutua wakati wote. Lakini pili, tuna mita 1500 za uwanja wa ndege runway. Ikiongezeka mita 300 tu zikafika 1800, ndege kubwa zinaweza kutua pale. Lakini pili, barabara kutoka Mafia kwenda kaskazini, Mheshimiwa Rais, pale kuna mchanga mweupe, kuna maji ya samawati ya bluu. Mheshimiwa Rais, ni kama Zanzibar tu, haina tofauti. Kwa hiyo tunaomba tukifungua pale Mheshimiwa Rais, Mafia itabadilika. Lakini tunajua Mheshimiwa Rais, tuna mbuga ya Selous. Tunaomba hii barabara ambayo serikali ishaahidi ya kutoka Kisarawe kwenda Rufiji kupita Mloko, ikiwekwa lami ile Mheshimiwa Rais, tutapata watalii wengi na mapato ya mkoa huu, mapato ya serikali yataongezeka. Lakini mwisho Mheshimiwa Rais, kuna masuala ya ulinzi na usalama. Nikuhakikishie Mkoa wetu uko vizuri, tuna bahati, bwawa la Mwalimu Nyerere liko hapa Pwani sehemu kubwa, SGR iko Pwani sehemu kubwa. Kwa hiyo tuombe tu Mheshimiwa Rais kwamba nikuhakikishie tumejipanga vizuri, miradi ya kimkakati na hali ya ulinzi na usalama kwenye mkoa iko shwari. Matatizo madogo madogo yalikuwepo Mheshimiwa Rais, lakini tumeyadhibiti na tuko vizuri zaidi. Na mwisho nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, swala la migogoro midogo hii inayotokana kuchoma moto ardhi, tunaelimisha watu wetu. Sisi tunafahamu Mheshimiwa Rais ni watumishi wako, wasaidizi wako, sisi ni watumishi wa wananchi. Tutajitahidi kadri itakavyowezekana tuhakikishe tunakidhi matarajio yako na matarajio ya wananchi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekezwa. Kwa sababu muda hautoshi Mheshimiwa Rais, sasa naomba ikikupendeza niishie hapa, alafu tuendelee na utaratibu kama ambavyo utaona inafaa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na sasa basi wabunge, naona kuna wabunge moja, mbili, tatu. Haya, mmoja mmoja, wenye majimbo wale, tusikie changamoto zilizopo. Dakika mbili mbili, haraka haraka.
Mama Samia oye! Bagamoyo oye! Zinga oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa wa chama na serikali, kwa sababu muda hautoshi, nimeamua kwamba nijumuishe wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza kabisa napenda nitoe pongezi na shukurani nyingi kwako kwa kututembelea leo Bagamoyo. Waswahili wanasema malkia akifika kwako basi siku hiyo jiko litawaka moto. Kwa hiyo mambo yako yanaweza yakawa mazuri. Mheshimiwa Rais, ziara yako hii ambayo umekuja Bagamoyo ni ya matumaini makubwa kwetu wana Bagamoyo pamoja na Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa ningependa nikushukuru kwa kipindi kifupi ambacho umekaa madarakani, mafanikio makubwa sana Bagamoyo yetu tumeyapata. Kwanza, kwa upande wa barabara, mpaka sasa hivi tushapokea pesa shilingi bilioni 1 na milioni 500 ambazo wewe umeidhinisha zije Bagamoyo. Tunakushukuru sana mama. Pili, Mheshimiwa Rais, tumetengewa pesa za ujenzi wa shule katika kata yetu ya Makurunge shilingi milioni 600. Nalo pia tunashukuru sana juhudi zako. Na jana wakati nakuja huku, Mheshimiwa Ummy akanipigia simu kwamba amenitengea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika moja ya kata zetu ambazo hazina vituo vya afya. Tunakushukuru mama sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako kwa kutujali wana Bagamoyo na kuwajali Watanzania wote. Pesa za tozo zimetusaidia sana, japo kulikuwa na malalamiko mengi sana kwa wananchi, lakini kwa usikivu wako ukawasikiliza wananchi na tozo zimeshuka, lakini maendeleo makubwa sana yamepatikana kupitia hizi tozo. Mheshimiwa Rais, mimi napenda nikushukuru sana kwa hili unalojia huku Bagamoyo. Utalii umekufa miaka mingi. Mimi nakumbuka kipindi niko mdogo tulikuwa tunapishana na makundi ya wazungu wanatembea ndani ya Bagamoyo yetu, lakini sasa hivi hilo halipo. Lakini unapoanza kuufufua huu utalii tunapata matumaini mapya katika nchi yetu. Nikuombe Mheshimiwa Rais, Bagamoyo na Zanzibar sio mbali. Utalii wa Bagamoyo na Zanzibar unafanana, na watalii wengi sana wana hamu ya kutoka Zanzibar waje Bagamoyo.
Kinachowakwaza kusafiri kutoka Zanzibar waje Dar es Salaam wafike Bagamoyo inakuwa inawachukua muda, wanashindwa kuja kutembea katika Bagamoyo. Kwa hiyo tunaomba kama ikiwezekana ipatikane gati Bagamoyo ya speedboat ambayo watalii wengi wanaweza wakatoka Zanzibar wakaja Bagamoyo kutembea halafu wakarudi Zanzibar, au wakatoka Zanzibar wakaja Bagamoyo wakaja kutembelea mbuga yetu ya wanyama ya Saadani halafu tena wakarudi zao Zanzibar. Hilo tukilipata itatusaidia sana kukuza utalii wetu. Wengi wanashindwa kwa sababu ya hiyo. Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru sana kwa mara nyingine kwa msaada wako unaotufanyia Watanzania. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumza Mheshimiwa Rais kuhusu korona. Umefanya jambo kubwa sana kutuonyesha mfano kuchanja, na sisi ninavyokuambia sote tumechanja. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Pwani wilaya ya Bagamoyo tunaongoza, tushachanja 81%. Na sisi siku ambayo tunachanja kama viongozi tuliita media zote na tukawaambia wananchi chanjo haina madhara. Hakuna taifa lolote au kiongozi yoyote duniani ambaye anataka kuwazuru wananchi wake, hayupo. Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu niwahamasishe tena wana Bagamoyo, twende tukachanje. Na Mheshimiwa Rais, kwa juhudi zetu, kwa sababu tumekusanyika na watu wengi, tumeweka tenti mbele yako unaliona pale, chanjo zinaendelea. Na mpaka sasa idadi kubwa ya watu washachanja kupitia pale leo. Mheshimiwa Rais, una safari ndefu na wazungumzaji ni wengi. Kwa hiyo naomba nishukuru sana na nikukaribishe sana Bagamoyo. Asanteni sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Ulipozungumza kuchanja nilikuwa naangalia sura za watu wanatizamana usoni. Tumechanja kweli. Sasa 81 kama imefikia Zinga bado. Sasa wanazinga tenti lile pale. Mimi nimeshachanja bado nyie. Mheshimiwa Mbunge, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum wana Bagamoyo. Zinga oye. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote mimi ningependa sana kukupongeza na kuendelea kutia moyo kwa jinsi ambavyo unaendelea kufanya kazi nzuri ambayo Watanzania tuliwaahidi tulipokuwa tunapita kwenye kampeni zetu. Mheshimiwa Rais, nataka nizungumze kwa niaba ya Wanachalinze. Wanachalinze kwanza wanakupenda sana, lakini mapenzi yao yanatokana na ukweli kutokana na mambo makubwa ambayo umeendelea kuwafanyia. Chalinze haikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya. Chini ya uongozi wako zimeletwa shilingi bilioni 1, majengo matano yameshajengwa pale na mambo yanakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Rais, umeendelea kuwa kiongozi unayeonea huruma wa Tanzania. Kwangu mimi siku zote napenda kukuchukulia wewe kama mama, ukiachia urais wako. Na unapokuwa mama unakuwa na alama mbili. Moja, kwanza huruma, lakini pili kuonyesha mwongozo. Kupitia wewe tunaona mapenzi ya dhati unayowafanyia Watanzania. Leo hii Chalinze kule tumefanikiwa kujenga mashule, tumefanikiwa kujenga vituo vya afya, tumefanikiwa kujenga mahospitali. Haya yote katika kipindi kifupi cha uongozi wako. Binafsi ninakushukuru wewe, lakini pia naishukuru serikali yako kwa jinsi ambavyo umeendelea kutuangalia sisi wanachalinze. Lakini Mheshimiwa Rais, panapokuwa na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Lakini changamoto ndio uongozi. Waliotufundisha si uongozi wanatuambia siku zote kiongozi unakabiliana na changamoto zilizopo mbele yako. Mimi binafsi yangu naamini mbele ya uongozi wako, ulezi wako, tutafanikiwa katika yote yale ambayo wananchi wanayataka. La mwisho kwa umuhimu, Mheshimiwa Rais, hapa kuna wanachalinze ambao wapo hapa pamoja na mimi. Kule hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alituahidi kutupatia wilaya. Hili ningeliomba sana sana sana, mama yangu, rais wangu, kipenzi chetu, ulifanyie kazi. Kwa sababu wanachalinze si kwamba nataka tuwatenge wana Bagamoyo, isipokuwa panapokuwa na wilaya manake kuna mambo mengi sana yanakuwa karibu. Leo hii kuna wanachalinze wanaotembea kilomita zaidi ya 300 Kutoka Kibindu kule wanakuja Bagamoyo kwa ajili ya kuja kumwona mkuu wa wilaya. Lakini sio hilo tu, pia wanatembea zaidi ya kilomita 300 kuja kutafuta haki zao mahakamani. Ziko changamoto nyingi, lakini ukitupatia mkuu wa wilaya kakaa pale Chalinze, mambo yetu yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema, ni kushukuru, lakini nataka nieleze nimefurahi sana kukuona leo mamangu. Asante sana.
Sauti ya wanawake, Mheshimiwa mwakilishi wa wanawake. Kuna dalili za mvua, tuharakishe.
Pwani oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, nashukuru kwa kunipa fursa na mimi kusema neno, lakini la kwangu moja kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Pwani ni kukushukuru kwa dhati kwa namna ambavyo umetuwezesha kupata vituo vinne vya afya kwa ajili ya gharama za tozo. Lakini sambamba na hilo, waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema maendeleo mengi tumeyaona, lakini kwa upande wa wanawake wanakushukuru kwa miradi ya maji ya kimkakati inayoendelea ambao umepata kuitembelea. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena mkoa wa Pwani na kutakia kila la heri, tunakupenda sana. Asante sana.
Wanawake oye! Simemwona mwanamke alivyo hivi eh? Ndio mambo yetu hayo. Ndugu zangu wana Bagamoyo na wana Pwani, niwashukuru sana. Niwashukuru sana, kama nilivyosema, nimesimama niwasikie mnisikie. Nimeshasikia mambo ya mkoa, lakini mambo ya Bagamoyo, kuna masuala ya mradi mkubwa wa Bagamoyo, na sasa hivi serikalini tunaupitia upya, tunaangalia tulivyofikia na wawekezaji wale, na tuone jinsi tutakavyokwenda. Tunajua mambo ya fidia kwamba bado kuna deni, na lenyewe kamati hii inalifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutarudi kwenu. Sisi kama serikali tunataka mradi ule uwe, lakini tunaondosha vile vipengee vilivyotukwaza nyuma ili tuendelee nao. Tunajua ule mradi ukiwa, wana Bagamoyo wote watapata ajira pale. Ni mradi mkubwa sana na tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Kwa hiyo ule mradi ukiwa, basi ajira zitapatikana. Lakini jengine, mradi ule utaleta mapato. Mradi ule, changamoto zote za njia na nini utakapokuwa, ni mradi ule utakaoondoa hizo changamoto. Kama kuna maeneo hayana umeme, ule mradi lazima upeleke umeme. Hakuna maji, ule mradi utaleta maji. Na ndio maana tunaufanyia tena kazi ili turudishe na tuone Bagamoyo inafunguka. Lakini pia kumezungumzwa hapa changamoto za migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji. Najua kuna kero kubwa ya wafugaji, lakini viongozi wa kila aina mko hapa, naomba mlifanyie kazi hilo. Migogoro mingi inaletwa na wafugaji wanaosafiri na kuingia kwenye maeneo, lakini tuna hadi mwenyekiti wa maeneo yale wafugaji wanapoingia, wanaingiaje na kwa nini wasionekane mapema, waje kuonekana wakati migogoro inatokea? Naomba hilo haliko chini ya uwezo wetu sisi tulioko juu, lakini wenyewe viongozi wa mkoa na wilaya zenu mnaweza mkalifanyia kazi vizuri hilo. Lakini swala jingine ambalo nataka niwaambie hapa ni yale yote ambayo tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi: maji, umeme, hospitali na mengineyo, yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Amesema vizuri hapa mbunge wa Bagamoyo, suala la tozo zitaendelea na hizo ndizo zitakazotusaidia kumaliza matatizo ya madarasa na vituo vya afya kama tulivyoanza. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tutulie, tufanye mambo yetu, tufanye kazi yetu, kazi iendelee. Na maana ya kazi iendelee, tunaiendeleza kazi iliyoachwa na mpenzi wetu aliyekuwa rais wetu, ambaye alisema hapa kazi tu, na mimi ninayefuata ambaye nilikuwa kwenye hapa kazi tu, sasa ile kazi iendelee. Ndicho tunachokifanya kwa miradi yote ile.
Tulioweka kwenye ilani ya uchaguzi, aliyoianzisha na aliyoiahidi, tutajitahidi tunavyoweza kwenda kuitekeleza. Kama iko nusu tuimalize, haijaanza tuianze. Tutajitahidi sana. Lakini niwaambie kwamba katika kufanya hivyo, sehemu kubwa ya fedha za kufanyia mambo hayo tutazitafuta wenyewe wa Tanzania. Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna. Kuna mikopo, na mikopo tukichukua ina riba kubwa. Sasa kuliko tukachukue mikopo ya kujenga madarasa na vituo vya afya, tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya, ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine. Kwa ndugu zangu, niwaombe ushirikiano wenu, twende kila mmoja afanye kazi pale alipo, nchi yetu iendelee, tutunze amani yetu na mambo yaendelee. La mwisho nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kuzisimamia kwa viongozi wa mkoa na wilaya na maeneo mengine kuhakikisha wanazifanyia kazi ili wananchi muweze kuishi na matumaini au matarajio yale ambayo mnayaona mbele yenu. Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana kwa hili. Kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako. Manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivyo. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu nikafanye ile kazi maalumu ninayoendea Bagamoyo, na nitajipanga baadaye huko nije nifanye ziara rasmi. Lakini leo nimesimama tusalimiane.